Naam, suala jingine muulizaji anasema assalamu alaikum, nasi namwitikia wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuuliza dhidi ya jawabu kuhusu mwanamke kutosafiri peke yake bila mahrim. Je, kama anaenda nchi za nje tofauti na kwao kwa ajili ya masomo au kikazi, nini hukumu yake? Anaendelea, kutokana na fatwa tuliyosikia kuhusu wanawake kutosafiri bila mahram, je, iwapo ni katika hali ya dharura, kwa mfano mwanamke anayefanya kazi ambaye ametakiwa kwenda kimasomo kwa muda mrefu, au pia siku hizi hasa hapa Omani wanafunzi wengi wa kike wanaomaliza sekondari hupata scholarship kwa kwenda kusoma nchi za nje kwa muda mrefu. Anasema napenda kupata ufafanuzi wa suala hili kwa ufasaha. Jawabu ni kwamba mwanamke haruhusiwi kusafiri bila mahram, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba si halali kwa mwanamke kusafiri bila ya mahram, au kama ilivyokuja katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa ajili hiyo ikiwa kuna dharura ya kusafiri, anatakiwa lazima asafiri na mahram. Na iwapo itakuwa anatakiwa mwanamke kwenda katika masomo nje ya nchi, basi samahati mufti mkuu wa Oman Sheikh Ahmad bin Hamid Khalili hafidhahullah wa raah, katika fatwa zake amesema mwanamke katika hali kama hiyo pia hana budi asafiri na mahramu wake, ampeleke huko anakokwenda, na ikiwa anampeleka pahala ambapo ni pahala penye hifadhi ya wanawake akamkabidhi huko, basi itaruhusiwa. Kisha atapotaka kurejea ende akamchukue arudi naye, ikiwa yeye hakuna linalomweka kule. Kwa hivyo ikiwa atasafiri na mahram kutoka hapa na kule nakokwenda pana hifadhi ya wanawake, wanalindwa, hawaachiwi ovyo wala hawahofiwi kwamba watakutwa na maovu, basi inaruhusiwa kusafiri na mahram, na siku atakarejea kurudi na mahram. Vinginevyo kupelekwa mwanamke peke yake na akaachiwa afanye anavyotaka, au akaachiwa pahali ambapo panahofiwa kwamba inaweza kumkuta madhara, hususan wasichana. Yani kwa kweli kuna wengi ambao watu wanaweza kuwatakia maovu watu wanawake waliokuwa wasichana wanapokuwa mbali na watu wao, basi wanatakiwa mawalii wao wachukue hadhari kubwa, wasiwaache mabinti zao kudhurika katika hali ya kuwa wao wamo katika masomo, na madhara yenyewe ni madhara ya kidini pamoja na madhara ya heshima zao. Na kwa kweli anasema samahatu Sheikh, yani heshima ya mwanamke inapasa ilindwe kupita kiasi. Hata zama za kijahili, basi walikuwa majahili wanailinda mno heshima yao kuhusiana na wake zao na mabinti zao. Kwa hivyo Uislamu uliokuwa umehimiza zaidi hilo unamfanya mtu awe anawajibika zaidi katika kulinda heshima ya binti yake, kwa sababu kuilinda heshima ya binti yake ndiko vile vile kunapelekea kulinda yeye mwenyewe heshima yake na familia yake. Penginevyo akiwa atamwachia binti yake huko kwa hali ambako yuko mbali na yeye, wali wake, mbali na watu wake, ikawa anakutana na watu ambao wanamtakia maovu na akashindwa kujilinda nafsi yake, basi bila shaka fadhiha itamkuta yeye pamoja na familia yake yote, na Mwenyezi Mungu atulinde na hayo. Na anasema hilo kwa kweli litakuwa ni kuzembea wajibu aliokuwa ametwikwa huyu wali amri wa binti yake, na vile vile itakuwa ni kuipoteza amana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtwika aliposema Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara, enyi mlioamini Zilindeni nafsi zenu na watu wenu, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Kwa hivyo tunatakiwa tujilinde nafsi zetu pamoja na watu wetu, wakiwemo bila shaka vizazi vyetu, na moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Na bila shaka Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia kwamba sote sisi tuna jukumu, kila mmoja ni mchunga na ataulizwa kwa kile ambacho amekichunga. Kwa ajili hiyo kama tunavyosema anatakiwa mwanamke anaposafiri lazima afuatane na mahram yake, na huko anakokaa vile vile lazima kuwe kwa hali ambapo pana hifadhi ya wanawake na hakuna maafa ambayo yanahofiwa kuwakuta, ikiwa ya kitabia au mengineyo. Katika hali kama hiyo inaruhusiwa mwanamke kusafiri na mahram yake, na wakati anaporudi vile vile arudi na mahram yake. Na alhamdulillah nchi yetu ya Omani inalichunga hilo, watu wanapewa yani livu wakati kwa mfano ahli yao anataka kuondoka kwa ajili ya kikazi, wanaruhusiwa kupata livu na kwenda kukaa nao mpaka wakamaliza kazi yao. Kwa hivyo hilo hapa ikiwa mtu ataliomba atalipata, lakini yeye mwenyewe anatakiwa ajue nini haki yake na ajaribu yani kulifuatilia, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kufanikisha katika kila ilikuwa ya kheri. Wallahu a'lam.